Usisinyae. Mungu yupo anayekuwazia mema, ng'ang'ana naye, usimwache. Jambo la 10 la mwisho kuhusu uponyaji wa majeraha ya nafsi: jiunganishe na wengine na usonge mbele. Jenga uhusiano imara na watu. Usiishi katika mahusiano mabaya na watu. Yaani we kila saa, yani ni mtu wa sharishari tu, kila mtu kwako mbaya. Haiwezekani. Yaani haiwezekani watu wakawa wabaya kila siku. Na ukiona hivyo lazima ujiulize, wewe una matatizo gani? Kwa nini we kila mtu unagombana naye? Kila mtu unagombana naye, kila mtu unagombana naye. Lazima ujiulize hivyo. Umetoka kwa mwanamume huyu umeenda kwa mwanamume huyu, umetoka kwa mwanamke huyu umeenda kwa mwanamke huyu, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Yaani wewe unaona matatizo tu, matatizo. Yaki mambo ya namna hii lazima mtu ufike mahali ujiulize, hivi kwa nini mimi nina mahusiano mabaya na watu? Yaani mimi nina nini? Ujue hilo tatizo hilo, ulishughulikie hilo. Ukishalishughulikia, jenga mahusiano imara na watu. Kaa karibu na watu wanaokujali na kukupa nguvu. Kaa karibu na watu wanaokujali na kukupa nguvu. Jifunze kutoka kwa changamoto. Badala ya kulaumu, jaribu kujifunza somo kutoka kwa yaliyokuumiza ili uwe na nguvu zaidi mbeleni. Kila jambo linatokea kwa sababu. Mimi mara nyingi huwa napenda kuwaambia watu, liangalie jambo upande mmoja wa shilingi na upande mwingine, usiangalie upande mmoja tu. Kila jambo linalotokea duniani ni darasa, liwe jambo hasi au chanya, ni darasa la kujifunza, ni somo. Wakati mwingine katika maisha yetu tunakutana na mambo ya kutuumiza. Tusiangalie tu kuumia, lakini pia angalia unajifunza nini katika jambo hilo.